Sijui akia ni dhi wuoyo gi Dholuo, akia ni dhi wuoyo gi Kiswahili. Dakika 2. Haya.
Manja duong' cha.
Ndio best. Wacha tungoje mzee Babu Ojwang'.
Tukingoja mzee, tuambie ni nini imefanyika kwanza.
Pesa imeenda. Mimi nilikuwa nimehali tu nikapigiwa simu. Hello. Omosh. Uko vipi? Ati niko poa. Ati niko poa. Najua unijui. Nikasema sikujui. Mimi ni mzee mwingine. Na kabla tuongee na wewe, sikia hii sauti. Nikasikia hiyo Mosi nikisema, nikasikia kwa simu yake. Hati sahi Babu Ojwang' haki inamuoa. Hakitua hii ni yake. Akitoa huku ni yake. Anasema Jaluo mzee alisikia hiyo karibu faint. Babu Ojwang' alikuwa na matanga on Saturday ambaye alienda yao ya ushago huko mahali. Babu Ojwang' hana pesa. So ikafika jana, jana ilikuwa ni Sunday. Bana watu wa media mnanidanganya na simu yangu record. Na zinafanya blada kubwa. Wow. Hiyo ni uongo. Nikupe hii.
Iko sawa, iko sawa. Haya.
So tukiendelea kungoja hii bado ni so, si hii bado ni ile sutu yangu tu.
So
Hii bado ni moso.
wala.
Almost 1 hour so 1 hour. So hii bado ni ya free. Na so yangu siku ya leo inatoka hapa inakuja kwa Eric Omondi.
Oh, nyuma kidogo, nyuma kidogo, wasema nyuma kidogo, mwache nafasi kidogo.
Na mpaka saa hii venye nilianza nimesema nilipigiwa simu kitu kama saa 11 after show yangu nikapigiwa simu, Omosh, tuliona namba yako tukachukua. Lakini kabla uongee sikia hii sauti. Akaweka. Kaniambia, nikasema Babu Ojwang' sasa hii haki inamuoa. Akaniambia hakuna kitu yoyote
Oria.
yenye wangefanya. But akaniambia pesa ilikuwa inaingia kwa simu. Na Eric Omondi akachukua line ya mzee, line yake hiyo ya pesa. Then akafanya nini? Akamrudishia. Kumbe venye mzee alimrudishia tena, Eric Omondi akachukua line akaenda nayo. So kila kitu yenye ilikuwa inafanyika kwa hiyo line, nani alikuwa anajua? Eric Omondi, sio mzee. Kaenda kuangalia account yake.
Napata pesa iko mingi.
Akiweka pin, nasema nimeweka wrong.
Wrong pin.
Na pin yeye ndiye aliweka.
Kuanzia 2001.
Akiweka pin yake ni wrong.
Kwa nini? Na si mlevi.
Na nikamuuliza mzee, hiyo kitu ilianza lini? Akaniambia Omosh, mimi nilichukua kama ni kitu normal. Lakini nimekubali kumbe sina pesa ya ukweli. Ana hizi kitu jokes. Na Omosh hakunaga jokes. Na hapa tuongea so yangu kunago uongo. Eric Omondi atoka nje ambie wa Kenya paybill yenye alitoa ya Babu Ojwang' mpaka sasa hivi amempea pesa ngapi? Na pesa ngapi ndio iko? Na Wakenya wamechanga pesa ngapi? Anaongea propaganda ya, anakuja na propaganda mingi. Na najua kila kitu ndio yako nayo. Mnakula mpaka pesa ya matanga. Wewe unaambiwa enda vaa mask, enda maandamano. Na mimi nilishindwa. Sijaiona maandamano imefanywa mingi. Ama justice imefanywa sana kama justice ya Ojwang. Kumbe ni wakora wanakula nayo, wanakula nayo. Hakuna maandamano wanaenda. Wanaenda kuibia watu pesa. Mzee sasa amekuwa na kijana yake. Amepoteza kijana, amepoteza pesa bado.
Tena mingi.
Na mtu anapanua meno anasema ati majenzi wamefanya vizuri kwa reverse pesa. Haya, wale wenye sio majenzi wenye walituma pesa, kwa nini wachukua pesa yao? Mbona tufanye hivi? Kwani ni maandamano ya kuibia watu? Mtu akufe watu wachange, mkula pesa yao.
Sio
Mwingine akikufa pay bill.
kule.
Kitu kifanyika pay bill. Mbona pay bill kila mahali?
Paybill ya ukora. Ukora. Na tushajua hiyo ukora.
Eric Omondi, Eric Omondi, kama umekula pesa ya Babu Ojwang ukweli,
Chakulaani.
itakuwa kitu ya aibu sana.
Kwa sababu kwa wengine.
Na tutakuwa umekosea majenzi wote.
Uanze kutafutwa.
Na tutawahi changia mtu mwingine tena. Ili tupe familia yake.
Ndiyo kabisa.
Kidogo pay bill ya Joshua. Kidogo pay bill ya Ojwang. Wanajua next tena mtu akiumia pay bill. Mbona mzee hajapata pesa yake? Mbona account yake iko zero? Mbona account ya Babu Ojwang iko zero na mlichanga do? Pesa imeenda wapi?
Kula na mbura.
Pesa imeenda wapi? Na mimi nasema hivi, mimi ni Mosi one hour. Ukiona ukiita jina yangu itafanya watoto wako wakule na waende shule. Ita jina yangu, sitakujibu. Ukiita jina ya Omosh one hour, watoto wako wakule na waende shule, ita jina yangu. Omosh one hour hautasikia akikujibu. Wewe unaingia kwa inbox yangu. Wenye wanaingia kwa inbox yangu. Wenye wanaingia kwa inbox yangu na matusi. Oh, ukiona jina yangu, mimi sitaki followers. TikTok sitaki followers. Juu one day na follow na like when you follow kwa TikTok one day ni over 1000. Sitaki followers. Ukitaka followers na jina yangu, tumia jina yangu.
Rudisha pesa bwana. Ndiyo nimesibo. Rudisha pesa.
So mimi najua kuzaliwa ni bahati. Kukufa najua nimezaliwa na nitakufa. Na vijana tusitumike vibaya. Na mimi nasema leo bila uoga, hakuna maandamano ya bure. Maandamano inapangwa. Hata Raila akisema on Tuesday ni maandamano, lazima ipangwe. Tutakutana masaa fulani, mahali fulani. Hii ya Gen Z ukora ni mingi. Majenzi wanatumika.
Yes sir.
Kuna watu wanakula na majina yao. Tuende maandamano, tuende maandamano. Nao waendi. Hii kitu kuna ukoo ndani. Si maandamano, hakuna maandamano, ni business ya mtu. Hakuna maandamano unaenda, ni business.
Wanauza.
Hii sio maandamano, hii ni business ya mtu.
Sanye pesa wewe.
Kuna watu wanatoka kwa nyumba yao wanaenda maandamano ya haki. Lakini wewe umetoka kwa nyumba yako, wewe ni Gen Z, unaenda maandamano ya haki, lakini kuna mtu amelipwa, anakula pesa juu yako, anakutumia.
Upigwe risasi.
Anatumia, anaweza tumia watu kama 100, anajua watu 100, anaweza control watu 10,000. Atumia hao watu ati kila nyinyi ati Ruto one term. Ati sisi logo yetu ni Ruto one term. Hiyo ni pesa ya mtu. Jiulize, umepewa mpaka nguo. Kwani hizo pesa zilitoka mbinguni? Hiyo ni biashara ya mtu, mtu anafanya. Na Gen Z ni chama ya mtu, ni pati yao na ni biashara ya mtu. Kwa nini Gen Z kwa kitambo?
Umesikia Gen Z Kisumu? Kitambo Raila ungane Ruto. Umesikia Gen Z in Homa Bay? Umesikia Gen Z Kakamega? Mbona Gen Z Nairobi? Mbona Gen Z wako Nairobi peke yake? Msitupime nyinyi. Hii ni biashara ya watu. Wanakaa tu chini wanachora. Wacha tukae kwa nyumba. Morara amekula, amekula, Morara amekula, akakula, akakula.
Akashiba.
Akashiba, akaenda. Eric Omondi ndio huyu.
Ndio.
Atakula, kule, akule, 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 ashibe, aende.
Kula kula shibe. Atoke.
Tena mwingine tena kuja, akule, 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 ashibe, aende.
Aende.
Wewe kazi yako ni kuenda maandamano. Kazi yako ni kuenda maandamano.
Unakufa wengine wanatajirika.
Unaenda maandamano.
Jirika.
Yeye kwa nyumba anapanga. Tuesday ni maandamano. Majenzi tutoke mapema.
Mapema.
Mabosi ndio wanapanga maandamano, hao waendi. Mtu amekaa kwa nyumba yake anapanda maandamano, anapanga maandamano. Karen
Lavington.
ama Runda ama Lavington. Na hakuna siku utapata maandamano Lavington. Hakuna siku utapata maandamano Karen. Ni huko hizo takataka zote anasemaga hizi takataka umpeleke town.
Down. Hizo takataka.
Anakupea 500, anarudi kwa nyumba yake na mtoto wake anakaa chini. Anakucheka venye unakimbia. Ukichukua polisi akitupa tear gas, usike na utupe, anakucheka. Mtoto wake anakuangalia hivyo. Mtoto wake venye anakuangalia. Anasema tu oh, daddy, ona.
Dada
Anasema jamaa ako training.
anatengeneza pesa.
Ako training na 500. Unakufa, unachangiwa, unapelekwa kwenyu 14 days. Unawacha bibi na watoto. Tabaki Karen, familia yake iendelee. Wewe mbele mbele. Wewe ndio uko mbele. Ruto one term. Ruto one term. Ruto must go. Ruto one term. Kama ni justice ya Ojwang mnataka, mbona mseme town mseme ni justice tunataka? Why Ruto must go? Kama ni justice mnataka, why Ruto must go? Why Ruto? Ruto must go na justice Ojwang inaendelea na aje? Mimi nasema hivi, unajua maisha ni ngumu na ni ngumu kwa kila mtu. Na maisha kirudi chini pia itarudi chini kwa kila mtu. Na venye najua venye masiku zinaenda ndio gharama inafanya nini, inakuwa juu.
Inapanda juu.
Na hii 2027 mimi nakuambia tu free kama uko mazoea tu mapema. Sasa 2027 ndio itakuwa mbaya kushinda siasa zote.
Zote zote.
Na itakuwa ngumu pia bado. Juu kuna watu wamesema lazima Ruto one term. Na kuna wengine bado wamekataa Ruto ni 10 bila break.
Bila break. Express.
Sasa wave kati ya 10 bila break na one term, utaenda pande gani? One term ama Ruto 10 bila break? Na maisha, kwa hizo zote pia maisha yako pia ongeza hapo. Na angalia maisha pia bado umebaki nayo hapa duniani. Na angalia maisha pia bado umebaki nayo.